Ng'ara. Isanga oye! Isanga oye! Awali ya yote, kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katupa uhai na uzima kukutana leo katika hii siku maalum, siku ya kilele cha maadhimisho ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimetupa ridhaa na nafasi ya kupa madarakani, na chama ambacho sisi wananchi tumekupa ridhaa ya kuweza kuongoza dola katika nchi yetu ya Tanzania. CCM oye! Mimi nitazungumza machache na kwa ufupi sana. Lakini kabla yote, kwanza nizungumze kuwashukuru ninyi Wanaisanga, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa Isanga na wananchi wenu na wananchi wote kwa ujumla kwa heshima ambayo mmenipa mimi mpaka kufikia hapa nilipo. Mmenitengenezea historia ya maisha yangu, mmenipa kitu ambacho katika maisha yangu ni kitu ambacho haitakija kusahaulika katika familia yangu, kwa wajukuu na wajukuu na wajukuu watakaokuja. Kwa heshima mmenipa kubwa sana. Mwenyezi Mungu akubarikini sana Wanaisanga. Na mimi nasema katika maisha yangu sitawasahau, kwa sababu mmenipa ridhaa ya kuwa diwani, lakini maombi yenu yakaendelea kuwa mpaka nikapata nafasi ya kuwa meya wa jiji, kuongoza baraza la madiwani ambalo na wajumbe 48 kwa madiwani na mheshimiwa mbunge akiwa 49. Kwa hiyo shukrani sana kwenu Wanaisanga. Lakini tatu, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi ambavyo amekuwa analipenda jimbo letu la Mbeya, kwa jinsi ambavyo amekuwa anaipenda Mbeya, na kwa jinsi ambavyo amekuwa anatusukumia fedha za miradi mbalimbali katika jimbo letu la Mbeya. Tumshukuru sana Mama Samia, lakini tumshukuru sana mtu anayefanya connection ya hayo mambo ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Dr. Tulia amekuwa ni kiunganishi kikubwa kati ya jiji la Mbeya na kwa Mheshimiwa Rais, na ndio maana huwa tunamuita mama wa connection, kwa sababu connection yake haijawahi kufeli. Dr. Tulia, kila connection ambayo tunampa, kila jambo ambalo baraza tunampa, kila hitaji tunalompa, basi kwa Dr. Tulia huwa hashindwi na harudi nyuma na mambo yanaendelea kumeremeta. Lakini leo tuko ndani ya Isanga, tutaongelea zaidi maendeleo au maeneo yetu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho leo tunaadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwake katika kata yetu ya Isanga. Ndugu zangu wana Isanga na ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, niliwaahidi wakati wa kampeni kwamba kata yetu ya Isanga haina zahanati, tutajenga zahanati. Zahanati tumeshaanza kuijenga na mpaka sasa fedha kiasi cha shilingi milioni 45 zimetoka ndani ya halmashauri zimefika na kazi inaendelea, lakini kuna fedha ambazo tutapatiwa milioni 50 kutoka serikali kuu ambazo Dr. Tulia kanisaidia kupata kule, zitakuja milioni 50 katika kuendelea kujenga. Kuna jengo lingine ambalo tutaliongezea, jengo la mama na mtoto, ili zahanati kamilike. Kwa hiyo maendeleo yanazidi kuja kwa kasi. Kwa hiyo zahanati ipo haipo? Ipo. Mbona msemi jamani, zahanati ipo haipo? Tumetekeleza sijatekeleza? Na nimemwambia mkurugenzi mambo yote ambayo tunakuwa nayo sasa hivi, hatutaki kuwa na miradi viporo. Tunataka zahanati ya Isanga ishe, zahanati ya Nonde ishe, zahanati zote ambazo tunaanza kujenga mapato ya ndani lazima zikamilike kabla ya mwaka 25. Sawa mheshimiwa? CCM oye! Zahanati kwa ni kitu cha kwanza, lakini katika kampeni zangu niliwaahidi kujenga ofisi ya CCM, ya ofisi ya serikali ya kata. Nadhani wote mmeona kule chini mtembelea mtaa wa Igomei, ofisi ya kata tumeshaanza kujenga na fedha zimeshakuja, na nilikuwa naongea na mtendaji leo, bado kuna kitu kidogo ambacho kinasumbua kupata mabati, lakini fedha mabati tumeshalipa. Kwa naamini ndani ya wiki mpaka wiki ijayo ile ofisi itakuwa tayari tumeshafunika, kwa sababu mabati yake tunataka mabati standard. Hatuwezi kununua kwa mtu wa kawaida mabati ambayo si sahihi. Yale mabati katika majengo ya serikali ni mabati ya geji 28. Kwa hiyo tulitoa order alafu malipo yameshakwenda, bado kidogo kuna mkanganyiko wa namna ya malipo, lakini wanayofanyia kazi ndani ya siku mbili tatu hizi itakuwa tayari mabati yatapatikana na ofisi ya kata tutakuwa tayari tumeshairekebisha. Sawa mheshimiwa? Haya, pamoja na hayo, upande wa elimu tulianza na madarasa mawili ya COVID katika shule yetu ya Igamba. Mtakuwa shahidi wakati Mheshimiwa Rais alitoa hela za COVID na sisi Isanga juu, sisi jiji la Mbeya tulipewa bilioni 1 na milioni 840 kwa ajili ya madarasa 92 na sisi Isanga shule yetu ya Igamba ikiwepo.
Tumejenga madarasa mawili pale ya sekondari ambayo tayari yamekamilika na yanatumika, lakini tumejenga tena darasa lingine moja kwa fedha za kapu la mama ambalo tayari sasa hivi darasa pale lipo na linatumika. Hiyo kazi si kazi? Mheshimiwa, msisinzie basi. CCM oye! CCM oye! Mpo? Mpo? Mambo ya kusema Wanaisanga mnayo mengi, lakini pamoja na hayo tulileta fedha kwa ajili ya kujenga chuo cha walimu katika shule ya Ilolo ambayo kilikuwa chuo cha muda mrefu. Tulileta fedha milioni 10 mapato ya ndani, tumejenga chuo cha walimu shule ya Ilolo na chuo kimekamilika na sasa hivi kinatumika. Mkienda pale mtakiona. Lakini si hayo tu, katika shule yetu ya Isanga palikuwa pana malalamiko mengi kwamba vyoo vyoo vyoo, tumepeleka milioni 9, milioni 10 pale, vyoo vimekamilika na vinatumika. Nafikiri mmeviona, mnaokwenda shule ya Isanga mtakuwa mmeviona vyoo. Kazi imekamilika na kazi inaendelea. Sawa waheshimiwa? Lakini pamoja na hayo tumeleta fedha milioni 20 kwa ajili ya kukarabati madarasa katika shule ya Isanga. Kazi inaendelea, mkienda pale mtaona. Kwa hiyo miradi Isanga imekuwa mingi, mhesabu haya mamilioni. Kwa mimi nimehesabu karibu bilioni 1 ya maendeleo tunapata sisi watu wa Isanga pekee yetu. CCM oye! Barabara ya Mbwiga niliwaahidi, si ndio? Tumeshaitengea fedha milioni 524 kwa kilomita hizi, kwa hizi mita 600 kutoka hapa juu kwenye njia panda ya Chunya mpaka pale chini soko dogo kwa mbele kidogo. Tumeshaitengea fedha milioni 524 na mkandarasi yuko site. Lakini kinachosumbua sasa ni hali ya hewa na nyinyi mnaiona. Tukamwambia mkandarasi, kama kazi ya barabara huwezi kufanya, fanya kazi ya karava tumalize. Nafikiri mnaona karava itaendelea nazo na kiasi cha fedha za advance tumeshamlipa, na msisikilize maneno ya watu. Hakuna fedha ya barabara itakayo. Mimi niko hapa nasimamia fedha ambazo zinakuja Isanga. Hakuna hata shilingi moja ambayo itakwenda katika njia tofauti. Maanake maneno yanaanza kutembea, oh, fedha za barabara zimeliwa. Hii barabara itatengenezwa katika standard ambayo ukipita pale utaona raha. Tunaipiga lami ya kiwango, lakini tunaweka taa za barabarani, hata usiku unatembea kwa amani na kwa utulivu. Hiyo ndio CCM. CCM oye! Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu Wanaisanga, leo asubuhi fedha zimeingia kwenye akaunti ya kata shilingi milioni 15 kwa ajili ya kukarabati soko letu la kule Isanga kule Ilolo. Fedha imeingia leo na mimi mwenyewe nimeifuatilia benki kabla mtendaji hajaenda. Mimi ndo nikampa taarifa mtendaji kwamba fedha imeshaingia benki, sasa tuanze mchakato. Nimeshamwambia mtendaji kesho asubuhi akiamka amkie ofisi za jiji kwenda kupata ramani na BOQ ya pale itakapokuwa soko, ili tuone soko letu litakuwaje, ili tuwe na soko zuri, soko ambalo mama zetu wanaofanya biashara wafanye biashara katika mazingira mazuri. Hapo vipi? Mbona mshangilii? CCM oye! CCM oye! Mimi kama mstahiki wa jiji na kama diwani wa kata Isanga nilitoa fedha za mfukoni kwangu mimi shilingi milioni 3,600,000 kwa ajili ya kujenga karavati pale Kitegelege. Palikuwa pana malalamiko mengi, nikawa nikienda TARURA wananisumbua, nikasema fedha yangu ni mfukoni, nikakwenda kwa Wanaisanga. Kwa hiyo niendelee kuniombea roho kwa Mungu nikienda kwamba nilitoa sadaka Isanga. CCM oye! Kwa hiyo pale karavati limekaa liko tayari na limeisha. Pamoja na hayo, niliomba kifusi kwa ajili ya barabara ya Huruma ile barabara inayokwenda sokoni. Niliomba kile kifusi mwaka jana, lakini TARURA walichelewa kuniletea, lakini sasa hivi kifusi kimemwagwa. Na jana nimeongea nao wamlete huyo mkandarasi haraka sana kuja kusambaza, kwa sababu najua ile imekuwa ni kero pale pafupi, imekuwa ni kero kwa wananchi kupita pale na bodaboda na bajaji, imekuwa ni kero. Kwa hiyo barabara ndani ya muda mfupi tutairekebisha, na ndani ya muda mfupi itapigwa greda na kushindiliwa kwa barabara kamili. Kwa hiyo Wanaisanga, maneno ya watu msiendelee kuwasikiliza. Isanga tunafanya kazi. Niliwaambia Isanga msitake mapema mapema, subirini kwanza tuanze na wengine, halafu atakuja Isanga. Sasa zaidi ya bilioni 1 tumeleta Isanga katika maendeleo mbalimbali. Hapo mnaonaje? Kwa hiyo na mimi naamini kabisa kazi ambayo ninaifanya si peke yangu. Naamini hao wenye viti ambao mmenichagulia, wenye viti ambao niko nao ni wenye viti makini, wenye viti mahiri. Tukishauriana jambo tunaimba wimbo mmoja. Kwa hiyo nikuombeni sana wana CCM wa kata Isanga, waombe waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa viongozi wa matawi, hawa wenye viti ni wenye viti majembe. Mkinirudishia hawa, Miaka 5 ijayo tunamalizia barabara hii hapa, tutaanza kufikiria barabara Tusekerege naye tuifanyeje, kwa sababu Isanga tuna barabara mbili tu kubwa, lakini nyinyi ndio wa kuamua. Mkitaka maendeleo chagueni CCM, mkitaka maendeleo chagueni wenyeviti waliopo, mkitaka maendeleo chagueni diwani niliopo, au vipi? Hapo vipi? Sasa mpigie debe. Mkitaka maendeleo chagueni mbunge aliyepo Dr. Tulia. Dr. Tulia ni mbunge msikivu, Dr. Tulia mbunge ambaye anafikika, Dr. Tulia mbunge mnyenyekevu na anamsikiliza kila mmoja. Kwa tabia au kwa nafasi ambayo Dr. Tulia aliyokuwa naye leo katika dunia, yaani mtu mwingine ilikuwa sio rahisi kumfikia, lakini Dr. Tulia raia mwanachama yote, mtu yote wa CCM unataka kufika, utafika na utaongea naye na utamueleza shida yako. Na mtakumbuka kwenye mkutano wa hadhara pale alituahidi simenti kutuletea kwa ajili ya zahanati na ofisi. Nimeshamkumbusha tayari, analifanyia kazi, wakati huo atatuletea hiyo simenti. Na nimesema hiyo simenti itakapokuja, kwa mfano jengo lile la serikali ambalo tumeshaliezeka, basi ile simenti itumike kupiga lipu ili kupiga plasta katika ile jengo ili ofisi ya serikali tuweze kuikamilisha. Na nimemwambia mtendaji kama fedha itakayobakia tuanze kuweka magrili ili isije kawa pagari. Tunataka isije kawa pagari watu kwenda kufanya uhalifu. Tunataka tulikamilishe kwa wakati ili kabla tujafika 2025 ile ofisi pale tuanze kuitumia. Kabla tujafika 2025 kina mama zahanati mwanze kujifungulia pale. Kwa hiyo wazee wa Isanga, wanaume wa Isanga, kazi kwenu. Tumeleta zahanati karibu, tuongeze idadi ya watu Isanga, tuongeze idadi ya wanachama Chama cha Mapinduzi Isanga, tuongeze wapiga kura Isanga. Hapo vipi? Au unaonaje? Mzee unaonaje? Iko sawa? CCM oye! Kwa ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi katika maelekezo yake lazima sisi viongozi ambao mmetuchagua nyinyi na chama kutupeleka kule tusimamie ilani, tutekeleze yale ambayo sisi tunataka kuyatekeleza. Jiji la Mbeya tena nimesahau mradi wetu wa mwisho ambao umeshakuja tayari. Tumeleta fedha zingine katika shule ya sekondari Ligamba, mradi ambao utaanza wiki ijayo kuongeza madarasa mawili, lakini matundu ya vyoo 8, kujenga matundu 8 ya vyoo katika shule ya sekondari Ligamba. Pale mtajua nini kwa baadhi ya vyoo pale si nzuri. Kwa hiyo tumepigana, tumepata fedha za matundu 8 ya vyoo na madarasa mawili tunaongeza pale katika shule ya Ligamba, ili shule yetu watoto ambao wanafaulu katika shule zetu za msingi hapa wasiende mbali, wawe karibu, wanatoka nyumbani wanakwenda shuleni. Hapo vipi? Lakini kuna maneno mengi yamekuwa nasema Isanga, haya maneno myapuuze. Hakuna chama kama Chama cha Mapinduzi. Maendeleo yatakuja na yanaendelea kuja. Mama Samia anaendelea kutoa fedha kwa ajili ya afya. Leo jimbo letu la Mbeya mjini tumejenga tayari vituo vya afya vitano vipya toka Mama Samia amechukua na Dr. Tulia amekuwa mbunge. Tumejenga kituo cha afya Iyela, kituo cha afya kipya Itagano, kituo cha afya kipya Mwakibete, kituo cha afya kipya tumejenga Ilemi na kituo cha afya kipya tumejenga Nzovwe, na vyote vinafanya kazi. Hiyo ndio kazi ya CCM. Lakini zahanati zaidi ya 5 ambazo tayari zinafanya kazi. Kuna zahanati ya Itiji ambayo ilikuwa haijamaliziwa huko nyuma, wenzetu walijenga, lakini ilikuwa kama gofu. Tumemaliza zahanati ya Itiji, tumemaliza zahanati ya Itezi, tumemaliza zahanati ya Iduda, tumemaliza zahanati ya Tembela Mwasanga, na tumejenga zahanati moja katika mtaa wa Daniela Nzovwe, na hizo zote zimekwisha na zinafanya kazi. Na ya Isanga na Nonde tunajenga zahanati ambazo sasa tunaendelea na ujenzi na tunataka ziishe na zenyewe zianze kazi. Hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mtakuwa mashahidi, Dr. Tulia amepambana barabara hii ya njia nne. Hii barabara inakwenda kulifungua jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya sasa linakwenda kufunguka. Kwa hiyo wananchi wa Isanga msikose fursa. Fursa zinakuja sasa za kuwekeza. Kila mmoja angalie anafanyeje, wapi anaweza kushika, pashike panapoweza ili pakutoe. Kwa sababu sisi kama halmashauri ya jiji kwenye kata yetu ya Isanga peke yake tumetoa mikopo ya milioni 119 kwa vikundi vitano, vikundi vya wanawake vitatu na vikundi vya vijana viwili. Na hii tunachoomba, hizi pesa tunazotoa jamani, tusije baadaye tukaja kushikana shikana. Hizi fedha tunatakiwa zirudishwe, kwa sababu unapewa mkopo hauna riba. Kuna baadhi ya watu wanasumbua sumbua. Huwa na mimi huwa sipendagi usumbufu. Huwa napenda kutumia haki na sheria. Hata isifike mahali kama nyinyi kundi la vijana mmekopa fedha mtaka kurudisha, Msije mkanipelekea mahali kwa sababu mmetoka Isanga mkawa mtaka kurudisha fedha, hatutaelewana. Niwaambie ukweli kabisa, sheria itachukua mkondo wake. Zile fedha lazima tuzisimamie, ni haki ya kila Mtanzania, ni haki ya kila kijana kuzikopa, haki ya kila mwanamama kuzikopa, haki ya kila mlemavu kuzikopa. Sasa wewe ukizikumbatia kuna kama umetoa sadaka, si sahihi. Na Isanga nataka tuoneshe mfano. Hii kama natoka kiongozi wenu ambaye ni kiongozi wa jiji, nyinyi mmempa ridhaa, mmempa maombi, amekuwa kiongozi wa jiji, iwe kata ya mfano basi kwenye urejeshaji wa mikopo. Maana mimi nitaona aibu sana leo kijana wa Isanga anakamatwa pale eti hajarejesha mkopo. Kweli ni fedheha na aibu. Kwa hiyo tujitahidi kurejesha mikopo kwa wakati. Milioni 119 jamani, sio jambo dogo, ni fedha nyingi. Kwa hiyo turudishe kwa wakati ili na wengine wakope. CCM oye! CCM oye!